Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu, katibu wa chama wilaya, ndugu zangu ambao tulikuwa wote kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa upande wa Kasulu vijijini ambao mmeungana nasi leo, nashukuru sana dada yangu Buyogera pamoja na ndugu yangu wakili msomi Msasa, makada wote wa chama mliopo, viongozi wa ngazi ya kata ambao hakika mmefanya kazi nzuri ya maandalizi ya mkutano huu. Nawashukuru sana viongozi wangu wa kata. Ndugu waheshimiwa sana wananchi wa Mwilamvya, mwidiwe kanji ipole. Ndugu zangu wana Mwilamvya, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Joyce Lazaro Ndalichako. Nimekuja kwenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuomba ridhaa yenu ndugu zangu wana Mwilamvya, mnipe kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10 ili niweze kuwa mtumishi wenu, niweze kuwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini. CCM oye! CCM oye! Lakini pia ndugu zangu, nimekuja kumwombea kura Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na diwani anayegombea kwenye kata ya Mwilamvya kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye si mwingine bali kijana wangu, kijana mnyenyekevu, kijana mpole, lakini mfuatiliaji wa mambo, Emmanuel Gamuye. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa. Lakini pili, nashukuru wananchi wa Mwilamvya kwa upendo wenu, mmenipokea vizuri na mkutano wetu, watu ambao wamehudhuria ni wengi, mmeacha shughuli zenu, natambua na kuthamini muda wenu, muda wenu ni mali, lakini kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi mmetenga muda wenu, tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. CCM oye! Ndugu zangu wana Mwilamvya, mengi yameelezwa na waliotangulia kuzungumza. Kwa hiyo mimi naongea kwa kifupi. Kwanza, kama ambavyo wameeleza wenzangu, sote tunafahamu safari yangu ya kisiasa, mwasisi wake ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliponiteua kuwa mbunge na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na nafasi ya waziri naendelea kuitumikia mpaka sasa, na ndio maana leo mmeona nikitoka toka, kwa sababu kulikuwa na jambo la Wizara ya Elimu ambalo la haraka nilikuwa nalipatolea ufafanuzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimeweza kudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 5. Lakini hii ni kwa sababu ya maombi yenu ndugu zangu wa Kasulu, ikiwemo watu wa Mwilamvya. Mlichukulia uteuzi huo kama heshima kwa watu wa Kasulu. Kwa hiyo mlikuwa mkiniombea, mlikuwa mkinipa ushauri, na Mwenyezi Mungu amesikiliza maombi yenu. Nimeweza kutenda kazi kama Mungu alivyonijalia, na naamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na kiongozi aliyeniteua tumeleta matokeo chanya kwa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Sote tunafahamu kwamba sekta ya elimu ni moja kati ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano, ambapo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alianza na utoaji wa elimu bila malipo, ambapo watoto wetu wameendelea kuwa wanasoma kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka kidato cha nne bila kulipa ada, na kila mwezi serikali imekuwa ikitumia shilingi milioni 24, na hadi kufikia mwezi Septemba 2020 serikali imekwisha tumia jumla ya shilingi trilioni 1 na bilioni 90 kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo. CCM oye! CCM oye! Utoaji wa elimu bila malipo ulileta changamoto la ongezeko la wanafunzi kwenye shule zetu za msingi pamoja na shule za sekondari. Serikali haikukaa kimya, ilihakikisha kwamba Endelea kuongeza madarasa katika shule zilizopo na jumla tumeweza kujenga madarasa 20,627 katika shule za msingi, lakini pia tumeweza kujenga shule mpya za msingi 905 na shule mpya za sekondari tumejenga 522 ikiwemo shule ya sekondari ya Kigoma Grand High School hapa katika mji wetu wa Kasulu. CCM oye! CCM oye! Tumeendelea kufanya ukarabati wa shule kongwe ikiwemo shule ya sekondari ya Kigoma katika mkoa wetu wa Kigoma, lakini katika mikoa mingine tumeweza kukarabati jumla ya shule 89 kitaifa. Lakini pia vyuo vya walimu vingi vilikuwa vimechakaa, tumeweza pia kufanya ukarabati wa vyuo vya walimu ikiwemo chuo chetu cha walimu cha Kasulu. Tumeleta pale zaidi ya shilingi milioni 800, na waliokuwa na kifahamu chuo cha Kasulu kilivyo sivyo kilivyo sasa, kimependeza, ukumbi wake ni wa kisasa. Hiyo ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Lakini chuo cha walimu cha Kabanga kilikuwa kimeharibika kiasi kwamba hata kufanya marekebisho ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo tumekijenga upya, tunaendelea na ujenzi. Chuo cha walimu cha Kabanga kinajengwa upya kwa gharama ya shilingi bilioni 10 na milioni 800. CCM oye! CCM oye! Vile vile tumeimarisha elimu ya ufundi stadi. Tunavyo vyuo vya maendeleo ya wananchi 54 na vyote tumevifanyia ukarabati. Chuo cha maendeleo ya wananchi Kasulu tumekiletea jumla ya shilingi milioni 935 kwa ajili ya kufanyia ukarabati. Lakini pia chuo cha ufundi kinajengwa katika kata ya Nyumbigwa. Chuo cha ufundi stadi cha VETA kinajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2 na milioni 189. CCM oye! CCM oye! Na ndugu zangu, hizi ni sera za kitaifa, kwa sababu nchi yetu inajenga uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na watu ambao ni mahiri wa kuweza kuendesha viwanda. Na hata hapa katika mji wetu wa Kasulu tumeshuhudia mpaka kiwanda cha nguzo za umeme kimeanzishwa. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kwa hiyo kitaifa tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi 39 ikiwemo chuo kinachojengwa katika wilaya yetu ya Kasulu hapo Nyumbigwa, lakini pia katika mkoa wetu wa Kigoma tunajenga kingine kiko Uvinza na kingine kiko Buhigwe. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, tumeongeza fedha za mikopo inayotolewa kwa ajili ya wanafunzi wanaoenda kusoma vyuo vikuu. Fedha ya mikopo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 327 zilizokuwa zinatolewa mwaka 2015 hadi bilioni 450. CCM oye! Kwa hiyo ongezeko hilo la fedha limesaidia pia kuongeza idadi ya wanafunzi, watoto wanaotoka katika familia ambazo zina kipato cha chini kuweza kupata mikopo wanapojiunga na elimu ya juu. Lakini katika vyuo vikuu tumeboresha sana mazingira ya wanafunzi kujifunzia. Kuna mambo mengi yamefanyika, lakini nitazungumza tu kwa uchache. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, tumejenga hosteli ambazo wanafunzi wanaotoka hapa Mwilamvya watakaojiunga na chuo kikuu watapata mahali pazuri pa kulala. Tumejenga hosteli ambazo zina uwezo wa kuweka wanafunzi 3840 na tumeziita jina la Magufuli Hosteli kwa sababu hiyo ni kazi iliyotukuka ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ndugu zangu, tumeendelea pia Kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu katika mazingira ambayo ni fanisi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejenga maktaba ya kisasa ambayo ni kubwa na ya kipekee katika ukanda wa Afrika, ambayo ina uwezo wa kuweka wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja. Na tunajenga pia maktaba ya kuweka wanafunzi 2500 katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Na hapa mkoa wa Kigoma, hasa wilaya ya Kasulu, wananchi wengi ni wakulima. Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine tunajenga maabara mtambuka kwa ajili ya wanafunzi kwenda kujifunzia na kufanya majaribio mbalimbali ambayo inajengwa kwa shilingi milioni 11. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo mengi yamefanyika, siwezi nikaeleza yote, lakini haya ambayo tunayaona na sisi katika mkoa wetu yote tumenufaika. Kwa hiyo tunaposema ujenzi wa shule mpya, tunayo Grand High School. Tunaposema vyuo vya walimu, tunaona chuo chetu cha walimu kilivyong'ara. Tunaona chuo cha walimu Kabanga kinajengwa majengo ya kisasa. Nenda kaangalie chuo cha walimu Kabanga kilivyo na kinavyojengwa sasa hivi, ni vitu viwili tofauti kabisa. Nasema kikikamilika kile chuo kitang'arisha mji wetu, na kana kwamba hiyo haitoshi, barabara ya lami inakuja itapita pale. Tumepata barabara ya lami ya urefu wa kilomita 260 ya kutoka Kabingo Kasulu mpaka Manyovu. CCM oye! Kwa wingi kumpokea mgombea wetu, na tulimpa ombi kwamba hii barabara ya lami inaanzia Kasulu Kabingo ijengwe kuanzia pale Kiganamo ambapo barabara ya lami iliyopo imeishia, na kwa upendo mkubwa Mheshimiwa Rais akakubali. Kwa hiyo tunategemea ujenzi wa barabara ya lami utaanzia pale ambapo barabara ya lami ilipoishia Kiganamo kuendelea mbele. CCM oye! CCM oye! Lakini kwa furaha ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo siku ile na kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wa Kasulu, Mheshimiwa Rais alitupa kilomita 10 za lami kwa ajili ya mji wetu wa Kasulu. Kwa hiyo hizo, lakini sambamba na hilo, wilaya yetu ya Kasulu imeingia katika miji ambayo itapata miradi mikubwa ya maji inayofadhiliwa na serikali ya India. Kwa hiyo nafahamu kwamba katika kata hii ya Mwilamvya maji yalipatikana kwa jitihada ya kijana wangu Emmanuel Gamuye, maana huu mradi kwa kweli amechepusha tu haya maji, alikuwa sio ya huku, lakini kwa jitihada zake wananchi wa Mwilamvya mmeweza kuyapata. Natambua kwamba bado kuna uhitaji wa maji ya kutosheleza. Kwa hiyo mradi huu wa maji unaofadhiliwa na serikali ya India utakapotekelezwa, basi tatizo la maji litakuwa limeondoka. CCM oye! Kujenga madarasa 7 katika shule ya msingi ya Mwilamvya. Nawapongeza sana wananchi wa Mwilamvya, nyinyi kwa kweli ni wapenda maendeleo, na mimi nawapenda kweli watu wanaopenda maendeleo. Nitashirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele gurudumu la maendeleo. Nimeona jitihada zenu katika kujenga ile shule, kwa hiyo mpaka mkanigusa. Wakati mwingine unaweza kukaa kwenye wizara lakini mafungu yote yameshapangiwa kazi pale, fedha hazikai kwa sababu mahitaji ni makubwa. Fedha ikipatikana unaenda kutekeleza miradi ambayo ipo, kwa sababu kuna mahitaji makubwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa naangalia ndugu zangu mnavyojichangisha kujenga, mpaka na mimi nikaguswa, nikawatafutia rafiki. Nakumbuka rafiki yenu Sara alikuja hapa na mifuko 200 ya simenti akaleta kwa ajili ya shule ya msingi ya Mwilamvya. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka nilitoa ahadi kwa walimu wenzangu, maana na mimi ni mwalimu. Nilikuta walimu wanafanyia kazi kwenye makorido, nikawaambia kwamba tunajenga madarasa lakini walimu lazima wawe na mahali pa kufanyia kazi. Ndugu zangu, hapa tunapoongea nimeshaletea milioni 50 kwa ajili ya kujenga ofisi ya walimu. Walimu oye! Nani kama walimu? Kwa hiyo ndugu Yangu kama nilivyoeleza, nilikuwa ni mbunge wa kuteuliwa, sikuwa na jimbo, lakini nilikuwa bega kwa bega na ndugu zangu wa Kasulu pale ambapo mnakuwa na matatizo, mna changamoto, sehemu nyingine nilikuwa naingiza mfukoni kutoa fedha yangu ya mshahara kusaidia kuungana nanyi bega kwa bega katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo leo ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwaomba ridhaa yenu, niwe mtumishi wenu, niwe mwakilishi wenu, niwe nabeba changamoto zenu, niwe nawasemea na kuhakikisha kwamba changamoto zinapata ufumbuzi. Naomba tarehe 28 mwezi wa 10 mkanipe kibali cha kuwa mbunge wenu wa jimbo la Kasulu mjini. CCM oye! CCM oye! Wananchi wa Kasulu ni watu ambao wanajituma sana tena, pamoja na kwamba wakati mwingine vijana wanakuwa wanakwama kwa sababu hawana mitaji, vijana wanakuwa wanakwama kwa sababu hawana elimu ya kuandika maandiko ili waweze kupata mitaji. Nikiwa mbunge wa kuteuliwa, pia nilifanikiwa kupata mdhamini ambaye alinipa shilingi milioni 120 na nilizitumia katika kutoa mafunzo kwa wajasiriamali takriban 400 kutoka katika kata zote 15 za Kasulu mjini ili kuwajengea uwezo wa kuandika maandiko ambayo wanaweza wakapata 10% ya mkopo kutoka katika halmashauri yetu. CCM oye! CCM oye! Na ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu swala la utoaji wa 10% ya mikopo ilikuwa kama ni hisani. Mkurugenzi akijisikia kutoa anatoa, asipojisikia hatoi. Lakini chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais mchapakazi, rais kipenzi cha Tanzania, rais wa wanyonge, alihakikisha kwamba swala hili tunalitungia sheria. Kwa hiyo sasa hivi ni swala kwa mujibu wa sheria, si hiari kwa wakurugenzi kutoa hizi fedha, lakini ni wajibu wao kutoa 10% ambayo 4% inaenda kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Niwahakikishie ndugu zangu wana Mwilamvya, mkiniamini mkanipa ridhaa ya kuwa nahodha wenu katika kutafuta maendeleo kwenye kata ya Mwilamvya, nitahakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa vikundi vya kina mama, tutahamasisha vijana na kina mama na watu wenye ulemavu wajiunge na vikundi vipate usajili ili waweze kupata fedha ambazo ziko kwa mujibu wa sheria za kuwawezesha kupata mitaji. Lakini ndugu zangu, tunafahamu kwamba dawa ya deni ni kulipa, na nyie mnapokuwa mnapewa hizo fedha mikopo, inatakiwa mzirejeshe ili watu wengine wapate. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hakika ameonyesha ni rais wa wanyonge. Alikuwa anaguswa sana na vifo hasa vya kina mama waliokuwa wanaenda kujifungua umbali mrefu. Serikali ya awamu ya tano imejenga vituo vya afya zaidi ya 1800 ikijumuisha pamoja na zahanati na hospitali za wilaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesimama pia kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba kwa heshima na unyenyekevu sana, tarehe 28 mwezi wa 10 tukampe Dr. John Pombe Magufuli miaka 5 mingine ili kazi yake iliyotukuka iweze kuendelea. Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha uzalendo katika kusimamia rasilimali zetu. Madini yetu alikuwa anatorosha, ameweza kujenga ukuta zaidi ya kilomita 28 Mererani ili kulinda madini yetu. Amesimamia ukusanyaji wa mapato. Mapato wakati anaingia madarakani makusanyo yalikuwa bilioni 731, lakini sasa makusanyo kwa mwezi ni trilioni 1 na bilioni 300. Na ndiyo maana kuna maendeleo katika nyanja zote: elimu, madarasa yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, umeme vijijini unajengwa, barabara zinajengwa, na kwetu Kasulu hatujasahaulika. Ndugu zangu wa Kasulu, tunataka nini zaidi ya Dr. Magufuli? Tunataka nini ndugu zangu? Ninawaomba sana kwa heshima kubwa, tarehe 28 tukampe Dr. John Pombe Magufuli miaka 5 Mwilamvya, mtanipa kura kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli? Naomba kuona kura za Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Mwisho, naomba kwa heshima kubwa kumwombea kura kijana wangu ambaye alikuwa ni diwani wenu, mnafahamu Emmanuel Gamuye ni mtu wa watu, kijana mwenye heshima, kijana ambaye anajishusha, lakini kijana ambaye anajali changamoto za wananchi wake. Naomba naye tumpe miaka 5 mingine ili kazi nzuri aliyoianza iweze kuendelea. DJ, naomba nipandishie Gamuye jukwani. CCM oye! Gamuye amesindikizwa na madiwani wenzake waliopo, madiwani kama wapo wasogee hapa mbele tu tuwaone, lakini kwa sababu ya muda watakuja hapa watapunga mikono. Kwa hiyo mnaona mshikamano, tunamwombea kura Mheshimiwa Gamuye, lakini pia wenzake wapo. Naomba kwa dakika moja moja unajitaja jina tu kwa sababu muda si rafiki.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Noel Anura Bulio, mgombea udiwani kata ya Heru Juu Ibwami. Karibuni sana.
Akina mama oye! Naitwa Evelyn John, ni diwani mteule tarafa ya Heru Juu.
Safi. Kwa majina naitwa Rebecca Michael, ni diwani viti maalum. CCM oye! Wananchi wa kata hii oye! Kwa majina naitwa Tatu Juma, ni diwani mteule kata ya tarafa ya Heru Chini.
CCM oye! Magufuli oye! Ndalichako safi! Emmanuel Gamuye juu! Kwa majina naitwa Evans Lucas Bochonko, mgombea udiwani kata Msambara. Asante sana.
Mwilamvya we! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, muda umetutupa. Kwa jina naitwa Madaraka Kazuzulu, mgombea udiwani kata ya Nyasha. Wapinzani wako tabani.
CCM oye! Mwilamvya mpo? Mwilamvya safi! CCM oye! Mwilamvya mnamuona kijana wangu Emmanuel Gamuye? Naomba sana ndugu zangu wa Mwilamvya, tarehe 28 mwezi wa 10 mkampe kura zote za ndio kijana wangu Emmanuel Gamuye awe diwani wa kata ya Mwilamvya. Basi naomba awasalimie, atakuwa na muda wa kuja kuongea nanyi kwa kirefu, lakini leo awasalimie. Karibu sana.
CCM oye! Mwilamvya safi! Ndalichako safi! Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Emmanuel Joseph Gamuye hejuru! Ndugu zanguni wana Mwilamvya, nichukue nafasi sana kumshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Profesa Ndalichako, kwanza kwa heshima na kwa unyenyekevu wenu nyie kuja kutusikiliza kwa wingi huu. Hakika mimi nimefarijika sana. Mimi leo sio msemaji, nimesemewa na watu wengi, viongozi wangu, lakini pia na mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Niwaombe tu tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, wananchi wote wa Mwilamvya mkanipe kura zote ili nirudi kushikamana na nyie. Lakini pia naomba kura za Mheshimiwa Profesa Ndalichako akawe mbunge wetu. Mwisho kabisa naomba jembe letu Dr. John Pombe Magufuli awe rais wetu. Asanteni sana.